Abandu benabo basangalanga muno nokwizoming'anga Mwami Yesu. Se ali nelyoba mukibala icho Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu w'omwoyo mulayi n'omulabu Yesu aramuha itajire. Ali nelyuba mukibala icho Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu w'omwoyo mulayi n'omulabu Yesu aramuha itajire.
Sande ende kusale kwirami. Nyasaye dada wetu sawitire buyanzi mbabasi baba kusaliza kusaye ninga ibaba kuri mwami Nyasaye bakuyanza mwami Yehova kuko mukere muhindira ewe winfredah baba mwami Nyasaye yamala mike myenge mwami myiroba kwani asante baba. Baba nze bakatura mwami Nyasaye bugalirie bana bebe n'abandi mwami Nyasaye bakamusyaha baba waje mwami Nyasaye balekeze ngabi mwami Yehova zekere kukumbele ibugandi kisambai n'abandi bose bakamusyaha baba baze bizimba byao baba baze zingabi ziherere baba kwani asante gosi baba abisukuru babiruke mwami Nyasaye muyibe abana babiruke muyibe mwami Nyasaye libugandi mwami Nyasaye libiruke muyibe mwami Yehova na bose mwami Nyasaye hano bigala ni mwami Yehova kwani asante gosi baba kumali ulakonda muri kwele Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen.
Kutoka wa PAG kutoka Kitale, tafadhali afike hapa, hao watasalamia.
Asante. Bwana asifiwe. Hebu nisalamie, Bwana asifiwe. Mama ambaye tunalaza siku ya leo nilimjua kitambo na ni mama mzuri, ni mfano wa mke wa maski. Wamama wengine wanaweza kusema ni wazuri na si wazuri, lakini huyu mama kusema ukweli, hata alihubiri mpaka mzee wake Jimaseri akiwa kwa hoteli hapa, mfano wake niliona na macho. Kwa hivyo alale salama. Naitwa Ligaka, mchungaji wa PAG. Mungu atubariki sote.
Tafadhali tuwe kwa ufupi.
Kanisa letu la Friends, wale jamii ambao wamefiliwa na wale wote wamefika katika boma la marehemu mama Ruhungana, wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi sema mengi, nilisema jana, lakini nashukuru kwa kuwa Mungu amempumzisha na alikuwa na muhimu wake kumpumzisha. Kwa majina naitwa Pastor Dawson Avula Ihagi, nikiwa nahubiri kule Zululu Tigoi kwa Meeting.
Hai kwa kameni. Hai.
Hai.
Hai kwa kameni.
Hai.
Hai kwa kasi.
Hai.
Mchungaji Joash Anakadi kutoka Toloi, sehemu ya Nandi. Tunashiriki na Buhasio ambaye ni mtoto wa mama huyu. Mbarikiwe.
Kanisa letu la Marafiki, waombolezaji wote ambao wamekuja kusindikiza mama, wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mrembe Mosi.
Mrembe.
Nangwa Mirwazi Kadagi Moses ndulitegero kwa kuhereka mkana Sara bandu bitegero berakora puza ndi inanga Sara maneko benaye. Amen. Asante sana, tubarikiwe.
Waombolezaji wote, jamii ya mama ambaye amelala, ningependa niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Mimi kwa majina ninaitwa Joseph Mwale, ninahubiri kanisa la PAG la Yuya kutoka Kitale. Nimekuja kwa sababu ya Elfas pamoja na mama Fanis, ni watoto wangu, tunashiriki na wao. Na tumekuja wengi, wengine wako kule, wengine wako hapa nyuma. Wacha wapunge mkono. Asante. Tunashukuru. Yesu awafunge mkanda, mfarijike sana.
Obwali bamama balayi abiko bose bakiriza muri Yesu mirembe bose. Bwana Yesu atukuze. Jambo la kwanza ni pole. Naitwa Mchungaji Moses Oyangi, kwetu ni Jibochi, nikihubiri mji wa Jebkoyai. Niko na jamii, niko na mshahara wangu pale, nimekuja kuambia pole. Yesu awabariki.
Kanisa la Friends, jamii yangu pamoja na serikali, Bacheriza bosi mulembe.
Mirembe.
Nzibananga Captain Ruben Ongere, nzirwaza na Salvation Army, nabugura mukana w'umukere mu nyumba ya Biliha. Aha, huyo jamaa bwana tunahubiri naye kule sehemu zile za Bunyala, na mama yangu ambaye ni mama yake hajiwezi kuwa hapa. Nafikiri alikuwa ameambiwa mambo yake, mmeambiwa. Nataka nifariji jamii yangu, bakwasi bange nende bandu babosi ndivugana gara hali kuzaliwe habundu hosi.
Mama Nefreda alinichukua kama mtoto wake, na kuna mambo matatu aliniambia, na hiyo mambo matatu ndio inaniongoza ni kwa ajili ya kulinda kanisa la Bwana. Wote tuseme amen.
Amen.
Wakati tulikuwa na personal work, wiki ya Good Friday, it was on a Monday. Kabla tutoke, msichana wake wa boma alikuja kanisani akasema, kabla muanze, naomba muanzie kwa mama Nefreda. Na tulienda pale, tukaingia pale alikuwa, tukapata amekaa hapo. Akasema ya kwamba bandu ba Nyasaye ngani mwakaza kondoraku. Inzi chambeza nanga cho kindu kiweza kumwozi kinikere kabuza na nimbula nimbe ndakwesesa. Nabuzi chambora he ni risara. Irisara linara bindu byosi. Sande kuza kukusalaku mbene lisubira ndakohona. Amen. Na mama huyu amekuwa mama wa karibu na mimi. Wakati tuko kanisani baada ya ibada, hataondoka kabla nisalamie. Akinisalamia ananisalamia ile salamu ambayo mwenyewe anajua. Na amefundisha baadhi ya watoto wake. Hata ndugu Shange akiwa pale mwalimu, mimi naona tu kwa simu kingiri naangalia akiwa mwalimu Shange. Sasa amewafundisha vizuri. Huyu msichana wake Recho, tukikutana pale majengo, anatoka kufanya shopping. Atasema ya kwamba, hey, mchungaji, nimenunua sukari hapa, hata we nikubariki. Praise God. Kwa hivyo amefunza wale ambao wamejifunza kwa mama, wamejifunza maneno mazuri ambayo italinda nyumba yao. Nikiwa miongoni mwao, amenifunza kuwa mtulivu, amenifunza kuwa mvumilivu. Praise God.
Amen.
Nikimaliza nikisema ya kwamba Mama Nefreda, rest in peace.
Amen.
Tubarikiwe. Ni mchungaji Jenny Mimo, natoka kule Tigoi na hudumu Gisambai Manzili.
Pata mafunzo ya dhehebu la Friends ya kitabu cha kwanza na kufuzu mwaka 1944. Aliendelea na mafunzo ya kitabu cha pili na kufuzu mwaka 1947. Walimu wake walikuwa Thomas Rudeki, Andrea Nini, Ella Muharure katika kitabu cha kwanza na Paul W. Barnett katika kitabu cha pili. Kutokana na kazi nzuri ya Mama Nefreda Ruhunga kanisani, alituzwa taji la heshima, yaani taa, mwaka 2004 katika mkutano wa Mama USFW Muhudu Kaimosi. Aliwasha hiyo taa katika sherehe iliyofana nyumbani kwake mwaka wa 2006. Ugonjwa. Alianza kuugua mwaka 2020, alipelekwa kwa daktari, alipatikana na ugonjwa wa arthritis na ulcers. Alipata matibabu na kupata nafuu. Baadaye mwaka 2022 mwezi wa pili alihisi maumivu ya tumbo na kurudi kwa daktari. Alipata matibabu, lakini bahati mbaya alilemewa na kukata roho tarehe 26 mwezi wa 4 2022 nyumbani kwake. Kwa ufupi summary, alizaliwa mwaka 1929, aliwekewa wakfu mwaka huo huo, alisoma hadi darasa la 4, alipata nyumba mwaka 1948, alifanya kazi ya kushona na pia ukulima. Alikuwa full member katika kanisa la Marafiki. Aliugua ugonjwa wa arthritis na ulcers. Katika nyumba amemaliza miaka 74, katika Ukristo amemaliza miaka 78. Amewacha watoto 8, wajukuu na vitukuu kadhaa. Duniani amemaliza miaka 93. Tunaiwacha roho yake kwa Mwenyezi Mungu muumba wake. Tuseme amen. Huyu ni Derrick Agenga, karani msaidizi.
Asante sana katika kusoma historia vizuri. Nafikiri aliyepewa nafasi ya kuombea waliofiwa akuje pia fanya hivyo.
Asante. Ni wakati wa kuombea waliofiwa, na sisi wote tumeleta maombi. Kwa hivyo nitawaomba tusimame, kila mmoja asimame mahali alipo, na tusimame. Wale ambao wameketi mahali tusimame, tukaweze kuomba. Tunaomba. Baba, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi na muda, miaka ambao ulikabidhi Mama Winfreda na roho yake iko mikononi mwako. Baba yangu, nimesimama katika pengo ni kwa ajili ya kuinua jamii hii mikononi mwako, kama jinsi andiko linanena, aketie mahali pa Mungu palio pasiri, Jehova atafunikwa na uvuli wako. Tunaomba Jehova kwa jina la Yesu Kristo, jamii hii ukaweze kuifunika na uvuli wako Jehova. Jehova, ukaweze kuwafunga mkanda, ukawalinde wote wa jamii wa mbali na karibu. Jamii yote tunainua mikononi mwako Baba yangu. Kila miinuko, kila miroho, kila mamlaka ambao waweza kuinuka kinyume ya kuleta ufaraga, kuleta Bwana kutoelewana, tunataka kupinga katika jina la Yesu ikaweze kushindwa. Tunakataa katika jina la Yesu iweze kushindwa.
Shindwe.
Nena ulinzi na amani ya Bwana kutawala katika mji huu. Mji huu Bwana ukaweze kunawiri. Asante kwa jumla ya jamii wote tunawabariki kwa jina la Yesu. Asante kwa kanisa la Gisambai limepoteza, tunaliinua mikononi mwao. Tunawanena baraka na mkono wa Bwana. Wacha wakaseme Bwana ndio ngome, ndio ulinzi, ndio kimbilio, ndio Mungu. Baba yangu ni asante, maana utajitukuza. Asante kwa ajili ya kanisa hii. Asante kwa neema hii ya kusimama hata kuwaombea. Baba yangu, wengi wamesimama katika mji huu wakiitia maombi mbele zako Bwana wa faraja, Bwana mwombezi mwema. Wengine wamepoteza wapendwa, tunaomba neema ya kuwafariji, tunaomba neema ya kuwalinda, ukawalinde, ukawailinde, ukawalinde, ukawahifadhi, watende mema. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na umesikia, na wacha kila mmoja akaseme Bwana ndio kimbilio langu, Bwana ndio ngome langu, Bwana ndio Mungu wangu, na wote wakakusifu wakakutukuze milele na milele. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana wabariki.
Kitabu ni Zaburi 39 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Zaburi 39 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Neno linasema, nalisema nitatunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitatia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawaka moto ndani yangu, na katika kuanza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Hey, Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Imba kijito nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata. Katika
Imeadimia wakati ambapo umeita mama. Baba yangu, ninajua ameketi katika kifua chako, maana unasema watakaoandamana na hatua ya miguu yako Yesu, hao ndio wataitwa watoto wako. Mfalme wa wafalme, Simba wa Juda, watoto wako katika boma hili, wasichana kwa wanaume, wajukuu, Yesu unawatambua. Mfalme wa wafalme, nimesimama ni kwa ajili ya wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya kuwafunga mkanda katika viuno vyao na hata kuwapanguza machozi. Yesu, Wewe unatosha na unaweza mambo yote. Ninakuja kinyume cha magonjwa ya athletics kwa jina la Yesu. Ninaanza kukataa na kukemea kwa jina la Yesu. Wewe shetani wa athletics, wewe shetani wa magonjwa ya uvimbe wa tumbo ambao unaweza tokea katika jamaa, ambao unaweza kuandamana na watoto ambao wamezaliwa sasa, kizazi ambacho ni cha 4 cha 5, ninakataa kwa jina la Yesu ikaweze kushindwa. Kila mateka ya uvimbe wa miguu, magonjwa ambayo yanashika wamama ambao wangeendelea na neno la Mungu, wazee ambao wangeendelea na neno la Mungu, wasichana ambao wangeendelea na neno la Mungu, vijana ambao wangeendelea na neno la Mungu. Shetani wa magonjwa haya, magonjwa ya uvimbe wa moyo, magonjwa ya kukimbia kwa damu, nakataa kwa jina la Yesu. Shindwe! Pepo mchafu aweze kushindwa. Roho wa Mungu tawala katika mji huu, kabariki kila mmoja. Mateka ya magonjwa ikaweze kuwaondokea kwa damu ya Yesu, ikaweze kuwaondokea. Yesu, funika mji huu, kalinde wahubiri hawa, kalinde kila mmoja ambaye amekanyaga mahali hapa, na hata wale walio nje, Yesu kawalinde, kawafunike na damu yako, maafa yaweze kushindwa. Na hata wale wanapoomboleza tena wiki ambayo inakuja, Yesu kawaguze, Yesu kawainue, magonjwa yashindwe. Kwa jina safi la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Salama ndani mwa Kristo.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama, Ni salama rohoni mwangu.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, oh, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama, salama Ndani mwa yote na vyote.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Oh, salama, salama, Ingawa shetani atanitesa, oh, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Salama rohoni, ni salama.
Salama, salama rohoni,
Mwoyo gwange
Amutamona.
Chakutuma ene sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Onzezanga Mwabo bange ni balia sindakena kwirana mulioba moyo gwange Mwami Yesu ubukule zizanga zizanga yengo onzezanga zizanga zizanga yengo onzizanga zizanga zizanga yengo bikijitaji na baba wange zizanga zizanga yengo yero gendo lwange mwami nzimirira natukirango n'emirembe ngerosi mwigulu bikulibiribwa zizanga zizanga lengo onzizanga zizanga zizanga lengo onzizanga zizanga zizanga lengo bikijitaji na baba wange zizanga zizanga lengo.
Arabuluka kuli liloto na siyalaloleka kandi mba. Ye arakungwa kuli malola g'ubudiku emoni yamulola siramulola kandi mba, kandi hango hehe sihalamulola kandi mba.
Yehova Nyasaye kandi sikulagana naye kandi sikulamuloma naye omali kuleka babe.
Mbele yangu mbingu zimefunguka, ninaona mbingu wewe.
Moyo gwange gukizanga amaju gange gahe
Wow.
Baleta mukana kukibara ayenza manyulo gafere kaluma abe kilima chala Yehova kukumbura.
Dhambi zangu zote wala si nusu,
Yehova mujibu masiku mwene umanyi muda bwibwe alukira nyumire mumala wa mwami utakase kandi achishana ya Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa namimina nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nime Mu kibara ikyo.